Kwani vipi? Diamond Platnumz amekuwa headline kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuweza kutisha kule South Sudan. I got the story for you, nilikusogezea nikakwambia kwamba Diamond Platnumz anaenda kutisha South Sudan, lakini pia naye Harmonize alikuaga na hatujajua project ya Harmonize hasa kule Ghana ni nini, lakini ya Diamond Platnumz tunajua jinsi gani ambavyo aliweza kujaza Freedom Hall South Sudan kwa kiingilio cha shilingi milioni 2.3, lakini pia kuna ambao walitoa 696,000, lakini kuna wengine ambao waliweza kulipia 232,000. Tusijisahaulishe, tukumbuke tu kwamba South Sudan ndio nchi ambayo inateseka sana kwa kukosa mlo, yani kuweza kukosa chakula, kuathirika kwa njaa. Lakini Diamond Platnumz ameweza kuwashangaza wadau wengi sana wa mziki Afrika baada ya kujaza huo ukumbi wa Freedom Hall huko Juba, Sudani ya Kusini kwa kiingilio ama viingilio ambavyo havijawahi kutokea, visivyo vya kawaida. Tunakumbuka ya kwamba iliorodheshwa very very important people walikuwa na meza yao ambayo waliweza kulipia USD 1,000 sawa na shilingi 2,319,000 za Kitanzania. Lakini pia kulikuwa kuna very important people ambao walilipia USD 300 ambayo ni sawa na shilingi 695,700 ya Kitanzania. Lakini pia kulikuwa kuna ordinary, watu wa kawaida sana kina CS sasa hapo ambapo walilipa USD 100 ambayo ni sawa na shilingi 231,900 ya Kitanzania. Na kukumbusha na usijisaulishe ya kwamba Sudani ya Kusini ni moja kati ya nchi zinazosumbuliwa na tatizo la upungufu wa chakula. Sasa sisi tunajiuliza what is happening? Diamond Platnumz ameweza kuwa amezidi kutudhihirishia ni jinsi gani ambavyo yeye bana is the king. Yeye mwenyewe aliweza kuandika kitu baada ya kuona kwamba South Sudani wameweza kuonyesha upendo wa kitofauti, wameweza kujaa, kufurika na kujaza. Akasema, "Trust me, South Sudan is the beautiful and peaceful. There is no war, no food insecure in here. Too much love and peace and people got money. Oh my very important people show in Juba, Sudan last night. I can't wait to see my Sudan is at the main event today." Ndivyo ambavyo Diamond Platnumz aliweza kushare na sisi post akielezea kwamba tumwamini anachokizungumza kwamba South Sudani ni sehemu nzuri sana, sehemu ambayo hakuna vita, lakini pia hakuna chakula ambacho kinaweza kuwakidhi wote, lakini wana upendo wa kutosha, wana amani na wana pesa kinoma noma. The problem sio kutokuwa na pesa ndio maana wana chakula, no, hawana chakula kwa sababu yamkini ikawa ni uhaba basi wa sehemu ya kuweza kuzalisha hicho chakula, lakini ni moja pia kati ya place ambayo Diamond Platnumz ameweka appreciation zake pale na akaweza kuzungumza kabisa kwamba na appreciate kwamba yes, South Sudan wameshow love, lakini pia wameweza kuonyesha kitu kikubwa pia cha kitofauti kuliko ilivyokuwa awali. Mimi nimekutangazia na nimekuonyesha ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz anazidi kukiwasha. Haya ndio maajabu ambayo tulikuwa tunazungumza, maajabu ya Diamond Platnumz, maajabu aliyoenda kufanya South Sudan. Anazidi kututangazia mziki wetu wa Kitanzania vizuri, anazidi kutudondoshea na kutupeperushia bendera, lakini pia anazidi kutuwakilishia vizuri, industry ya music inazidi kukua. Nikueleze tu kwamba uwanja wa Freedom Hall South Sudan viingilio nimekusogezea, lakini Diamond Platnumz ameweza kuandika historia nyingine. Mimi ni Tetina wako ni na cha muhimu una subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia unatana na notification. Bye bye.